Kabidhi Wasii Mkuu na Afisa Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, Angela Anatory ameitaka jamii kutoa taarifa endapo kuna mtoto anayehitaji kupatiwa msaada wa usimamizi wa mali endapo amepoteza wazazi wake. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya uwepo wa mkutano wa wadau na kueleza kuwa sheria inamruhusu Kabidhi Wasii Mkuu na Afisa Mkuu RITA kusimamia mirathi pale mtoto anapokuwa chini ya umri wa miaka 18, akitolea mfano wa binti ANNA ambaye wamemsimamia baada ya kupoteza wazazi.
Lakini pia mbali na shughuli za usajili, RITA inafanya shughuli za ufilisi na udhamini, kwa maana ya kwamba tunasimamia mirathi, tunasajili bodi za wadhamini, tunaita miunganisho ya wadhamini, ni wasimamizi wa mali zisizo na mwenyewe au mali ambazo watoto hawajafika umri wa utu uzima wa miaka 18. Ofisi ya Kabidhi Wasii Mkuu bado ina mamlaka hayo chini ya sheria mbalimbali zilizoainishwa kuweza kusimamia na kutoa hizo huduma. Hivi karibuni nadhani wote tumepata kujua tukio la mtoto ANNA Zambi ambaye alipata changamoto ya kufiwa na wazazi wake waliokuwa wakienda kwenye mahafali, na baada ya wazazi wake kufariki, basi kutokana na changamoto zilizojitokeza, ofisi ya Kabidhi Wasii Mkuu iliweza kupeleka maombi mahakamani na mahakama kuridhia maombi yetu na kututeua kama mdhamini wa mali ya wazazi wa mtoto huyu ANNA Zambi, ambaye kipindi hicho tulipoingia kwenye kuwa wadhamini wa kusimamia mali hiyo, mtoto huyu alikuwa na umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo ofisi kama ofisi tunafanya kazi, tunafanya uangalizi wa mali za mtoto huyu tukishirikiana na familia. Tunajua familia ipo, lakini na sisi kwa sehemu yetu, kwa zile mali ambazo aidha hazina mwenyewe au warithi ni watoto walio na chini ya umri wa miaka 18 na kuna hatari ya namna moja au nyingine ya mali hizo kutosimamiwa vizuri, serikali kupitia chombo chake cha RITA, Kabidhi Wasii Mkuu ana mamlaka ya kuingia kupitia kibali cha mahakama akasimamia mali hizo. Kwa hiyo kama taasisi hatutaachia hapo, tutaendelea kulisimamia hilo tukishirikiana na familia kuhakikisha kwamba ANNA anaendelea na masomo. Amesema anataka kumaliza chuo kikuu, anataka kuwa mwanasheria na yeye aweze siku moja kutoa hizi huduma na kusaidia wengine kama yeye alivyosaidika.
Angela akaja na msemo huu, penye mafanikio hapakosi changamoto.
Kwenye eneo la utoaji huduma, wakala kama taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya usajili, tumeweza kubuni programu mbalimbali za usajili ambazo zimekuwa na matokeo makubwa sana. Programu ambayo imekuwa na matokeo makubwa sana tangia tumeianzisha mwaka 2013 tukishirikiana na wadau wa maendeleo, tunaita ni programu ya usajili wa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Programu hiyo kwa mujibu wa takwimu za sensa za mwaka 2012 ni kwamba kiwango nchini cha watoto waliokuwa wamesajiliwa na kupata vyeti wa kundi hilo walikuwa ni kwenye asilimia 13. Lakini mpaka sasa hivi kwa takwimu zetu za ndani, na tunashukuru sensa inakuja siku chache tu za mbele, lakini kwa takwimu za ndani tulizonazo kama taasisi, kutokana na programu hii tumeweza kuongeza kiwango cha usajili cha kundi hili la watoto kutoka asilimia 13 mpaka sasa tuko kwenye asilimia 65. Sasa katika mafanikio yoyote, ndugu zangu, changamoto hazikosekani. Kwenye programu hii ya watoto wa chini ya miaka 5 tumeweza kusogeza usajili kutoka kwenye ngazi ya wilaya na kuupeleka kwenye ngazi ya halmashauri, kwa maana ya kwamba tunasajili kwenye vituo vya tiba watoto hawa wadogo, ambavyo vituo hivyo vinatoa huduma ya afya ya uzazi, lakini pia tunasajili kwenye kata.
Mnaweza mkaona ni kiasi gani tumetanua wigo kutoka kwenye ngazi ya wilaya, tuko kwenye halmashauri na kule tunapeleka vitendea kazi vyote, ikimaanisha vikiwemo pia na fomu za kusajilia, kompyuta, simu, printer na vitu vyote ambavyo vinajumuisha vitendea kazi vyote ambavyo vinahitajika ili kuweza kufanikisha zoezi la usajili. Sasa katika kutanuka huko utahitajika zaidi masuala ya rasilimali watu, masuala ya rasilimali fedha, lakini pia uangalizi na utunzaji wa vifaa hivi. Kama tunavyofahamu, vifaa vya TEHAMA baada ya muda mchache vinahitaji kuwa vinabadilishwa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunaendelea kukabiliana nazo sisi kama taasisi katika kuhakikisha kwamba yale mafanikio ambayo tumekwisha yapata kama nchi hayarudi nyuma.
Anasema mkutano ambao wameuandaa utahusisha wadau mbalimbali ukiwa na lengo la kutoa elimu juu ya huduma wanazozitoa ikiwemo kusimamia wosia, mirathi na kusajili bodi za wadhamini.
Natazamia tuelekee katika utoaji wa huduma ambazo wakala unazitoa kwa ustawi wa jamii, lakini pia kwa ajili ya kuchangia kwenye maendeleo ya nchi. Sasa katika kikao hiki tuna wadau mbalimbali kama nilivyokwisha tangulia kusema. Tumealika taasisi za dini, tumealika wizara mbalimbali, tumealika taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia tuna wadau ambazo ni balozi za nchi zinazowakilishwa katika nchi yetu hapa. Tutakuwepo wote kwa pamoja, tukae, tujadili, tuchakate, tuone wapi pana mapungufu, wapi pa kurekebisha kwa ajili ya kusonga mbele.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.